Baada ya tetesi za Zuchu kuondoka kwenye lebo ya WCB bana, ametuonyesha manufaa ambayo ameyachuma WCB na sasa anayafanya nyumbani. Zuchu ameamua kutuonyesha kwamba anamjengea mama yake mjengo. Yeah.
Nani kama mama?
Ameweka kanyimbo fulani hivi. Yeah.
Alafu ni nyimbo yake mwenyewe katika albamu yake.
Nyimbo yake ile. Yeah. Bana, hii unaizungumziaje? Kwa sababu baada tu ya Zuchu kuwa na hizi tetesi, amesema building my mom a 5 bedroom house.
Bwana we.
I'm so proud of me. Alhamdulillah. 5 bedroom. Yo, mjengo huo. Unajua nyumba nyingi inakuja vyumba viwili vya kulala.
Sasa vyumba vitano.
5 bedroom vitano. Sijui ni Zanzibar hii au ni wapi? Ni Zanzibar ni Dar.
Hiyo nikiangalia ni kama Dar hiyo, mazingira ya Dar, Ila sawa minazi minazi hiyo kama Zanzibar hiyo.
Kama Dar inakuja na kataa. Bana.
Ila naona Zuchu ameamua kuposti hiyo posti baada ya ule mjengo wa Harmonize, wote Harmonize tena. Ebo wa Diamond Platnumz watu wengi kumuhusisha kwamba ule mjengo ni mjengo ambao anamjengea Zuchu.
Wa Diamond ambao umetrend sana. Oh.
Sasa Zuchu ameamua sasa kuposti hiyo posti
Sema naona saizi kama kila mtu anaonyesha ubabe tu, yani kama ubabe ubaya ubaya. Watu hawataki kulala.
2025 hii. 2024 watu wamepiga sana kazi, alafu sasa hivi wanaonyesha matunda yao.
Okay. Matunda. So haya ni matunda ambayo Zuchu kayapata akiwa chini ya WCB.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Na hiki ambacho anakifanya Zuchu kwa sasa hivi ni kama anataka kuonyesha kwamba anataka kujisimamia yeye kama yeye.
Yaani anaonyesha kwamba mimi bila WCB mimi naweza nikafanya mambo yangu na nikaendelea tu na mambo na nikaenda ni WCB mimi nipo tu pale.
Nikaenda tu mjini yani.
Ndio jeuri ambayo anaonyesha. Na hiyo anawajibu wale ambao wanasema kwamba ule mjengo wa Diamond ambao una trend Zanzibar kule, unasema kwamba alikuwa anamjengea Zuchu.
Unajitegemea.
Sasa Zuchu anajibu kwamba mimi naweza yani kujenga mjenga, tena namjengea mama yangu sasa.
Nikajenga mjengo zaidi ya huo. Bana. Sasa kuna kauli moja unajua aliwahi kuizungumza Bi Khadija Kopa ikaletaga utata sana.
Tayari.
Alisema kuna wazazi wanazaa na kuna wengine wanakunya. Sasa hii ndio inaonyesha maana ya kuzaa, si ndio?
Afu watu wakawa wamemjia juu.
Mwijaku aliruka naye bana, alimind sana DC Mwijaku akasema haiwezekani kusema hivyo. Kama ndio hiyo, yani aliongea maneno mengi sana. So hiki ambacho Zuchu anakifanya pia kinatoa tafsiri ya majigambo ambayo Bi Khadija Kopa aliwahi kuyafanya.
Yeah, kwa sababu kama yani msanii, yani mwanao ni msanii, alafu isitoshe ni msanii wa kike, ameamua kukumbuka mama yake na kukujengea nyumba. Sio kitu kidogo, yani ni kitu ambacho unabidi ujiproud kama mzazi. Sababu tunaona wasanii wa kike wengi ambao wana mafanikio, lakini ushawahi kumuona msanii gani ambaye amemjengea mzazi wake?
Okay. Wapo, sema tu ndio hivyo, hawajalaba hawajaonyesha.
Ndio hatujawaona sasa.
Wapo. Lakini
Tunamuona kama tuseme Nandy, tunamuona anajenga mjengo yuko zake na ni mumewe, usema mumewe wa ndoa.
yeah. Bwana wake, mume wake, bwana wake. Bwana na mume ni wale wale, bwana wangu, bwana wangu, mume wangu.
Mumewe wa ndoa.
Nyumba ya vyumba vitano ukikadiria kwa Dar es Salaam hapa inaweza ikawa inacheza kwenye B ngapi huko? Au ndo ile ile kwamba wewe kama umevaa vyeni vya bilioni 1 mimi najenga nyumba.
Kida namjengea mama yangu.
Namjengea mama yangu huko.
Lakini Harmonize sasa mjengea mama yake. Yeah. Ila kidada hapa kwanza kiwanja, pesa nyingi. Nyingi sana, pesa nyingi sana. Lakini mjengo haujaisha.
Sawa, mjengo hujaisha lakini huenda akawa
Na huna hata dalili. Ndio kwanza yuko kwenye msingi, hata dalili hana bana.
Unajua watu wengi mimi nilichokuja kugundua, sawa? Watu wengi wanachokifanya ni kwamba wanaonyesha kitu wakati kimefika level fulani. Yaani huwezi kutegemea eti Zuchu akuonyeshe ndio iko kwenye msingi, hapana. Yeye amemuonyesha tu. Lakini nyumba unaweza kukuta ishapanda. Vitu watu wanapiga picha wanatulia nazo tu.
Hiyo huenda kama amerekodigi muda, afu
Muda sana. Sio hata quality yake unaweza kukuta hii ni ya kawaida tu, umeona bana.
Baba Levo mbona ametuonyeshia mjengo wake pale, tunamuona kila siku anaupigia makelele, afu kumbe hata dalili bado.
Sasa si gorofa, si gorofa.
Asa hata
Nyumba ya vyumba vitano na gorofa huwezi kulinganisha.
asa sikasema tu ni 5 bedrooms,
Sio gorofa, msingi wake unaonesha sio gorofa.
anaweza akaendesha gorofa.
Msingi kiuno, msingi unaonesha hapa sio gorofa. So Zuchu bana ameamua kuonyesha namna ambavyo muziki unalipa Na kwa wale ambao labda walikuwa wanamzungumza kwamba labda asilimia anazokatwa ni nyingi WCB, kwa hiyo hawezi kufanya mafanikio au maendeleo, basi haya ndio majibu, kwa sababu ameonyesha wazi.
Kwa namna hiyo kwamba Zuchu anamaanisha kwamba WCB sio kwamba wasanii wananyonywa. Yaani kuna hela ambazo wasanii wanazipata nyingi sana kama hivyo.
Kuna hela wanapata Umeona mijengo kama hiyo, unaonaje?
Yeah, of course. Sure.
Kamjengea mama yake, yani bado hajakuonyesha jumba lake hapo, kamjengea.
Hivi Zuchu ana nyumba yake amejenga au anapanga?
Hajawahi kutuonyesha, ila hii ya kwanza katuonyesha ya mama yake kwamba hapa namjengea mama yangu.
Itakuwa basi ana nyumba yake basi kama ni hivyo. Zanzibar kule.
Atatuambia
Zanzibar akose nyumba Zuchu.
hivi Zuchu ana magari mangapi?
Zuchu.
Kuna ile moja alimnunulia Alphard mama yake. Zile anazoendesha yeye ni za kwake au ni za lebo?
Sema zile ni za lebo. Zile ambazo anaendaga nazo kwenye show zile range zile. Zile ni za lebo zile. Si tunaonaga zingine Simba 1, Simba 2.
Okay, zile ni V8, hamna range pale.
V8.
V8, ma Prado nini?
Utakata.
Siwezi kukata. Hii inaruka kama ilivyo. Kwa nini nikate vitu vya ukweli? Wewe umeshasema range ni range, tunabaki hapa hapo kwenye range.
Yeah, ila zile ni za lebo.
Lebo inakuwa inasimamia michongo yote eti.
Si kama Konde Gang pale ukiingia pale unapewa unapigwa nini BM kwanza.
Sema watu waga wananyang'anywa crown zile ziliachwa pale, vitu vingi vilitokea. So far tuzungumze, tumalizie kwa kuzungumza hiki ambacho Zuchu amekifanya na kimeweza kuwavutia watu wengi. Nimeona watu wengi wamekiandika kwa mazuri.
Of course anastahili hata pongezi.
Na natamani kuona hata Zuchu akiondoka WCB watu waendelee kumwandika, kwa sababu kuna moja kati ya story ambayo niliona WCB walivyopost nyimbo yake mpya Zuchu ambayo amefanya na Lava Lava, hawakufanikiwa kumtagi Zuchu, ila walimtagi Lava Lava.
Oh, yani kwamba bwana wewe umetukataa na sisi tunakukataa, ubaya ubwela.
Sasa sijui Zuchu amewablock au waliamua kuacha kumtagi kwa sababu ya hiko ambacho kinaendelea kwa sasa.
Inawezekana kama bro au yani kwamba wewe umetu unfollow. Sasa si hata tukikutagi utatuonaje?
Utatuona vipi? Lakini tagi sio lazima uwe umemfollow mtu.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hadi page za Wasafi, sio WCB, Wasafi FM na Wasafi TV, Zuchu atakuwa amewablock au watakuwa wameambiwa, kwa sababu sasa naona kuna tetesi za kwamba wasanii wanatafutwa na vitu kama hivyo.
Yeah, alafu inaonekana pale kuna wasanii wengi sana ambao wanaondoka pale WCB. Si umeona post ya Liza?
Itakuwa. Kwani kuna wasanii wangapi? Unaosema ni wengi ni wangapi?
Wingi si unaanza wawili?
Sasa ni sio, yani sio wengi hivyo ambao wanaondoka.
Kwa sasa mpaka sasa hivi tuna list ya wasanii wawili ujue ambao wanaondoka. Ni wengi.
Lava Lava na Dvoice usiwaweke pale.
Lava Lava naye yule ateleweki ujue. Lava Lava mimi sidhani kama anaendelea kubaki WCB, sidhani. Lava Lava kwa wasanii 6 wanaokuja Wasafi afu Lava Lava abaki. Hapana.
Hao wasanii sita sasa WCB wanavyotupiga chenga ni kwamba eti watakuwa ni underground kabisa, yani wanavyotaka kutuambia kwamba eti from scratch, yani jamani tumeni.
Aslay sasa.
Wamesema kwa sababu wamesema tutume nini zile sijui nini na nini, msanii anajua kufanya hivi na vile.
WCB wajanja.
Hiyo sasa kama wangekuwa wanataka hao wasanii wa design hiyo, so wangeenda BSS.
WCB wajui?
Hao?
WCB wakiamua kuna ile ambao walianzisha ile ya presenter search ile. Wakatafuta watu kibao wakaja, afu mwisho sasa waona sasa balaa hilo.
Alafu wakaondoka na mtangazaji mmoja tu.
Hiyo wasanii 6 mpaka sasa hivi wakiingia katika ile namba ambayo umeiweka pale Instagram, utakuta kuna yani message na vigezo vya wasanii karibia 100.
Au wanaangalia ma video vixen.
Hamna, yani pale kuna unajua zile mambo ya connection. Alafu unakuta hii issue yani wasanii washapatikana, ila sasa ili mradi yani issue tuje kwa jamii, yani waonekane kwamba
Na watu wafika kwamba bwana WCB wanatafuta hata kama wanao tayari.
wanatafuta yani wazungumziwe.
Sawa sawa. Okay bana, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kile ambacho Zuchu amekifanya kwa mama yake. Pongezi nyingi sana kwa Zuchu, lakini pia watu wameendelea kuzungumza kwamba Zuchu inabidi aendelee kuandikwa kama hivi hata kama akitoka WCB, ingawa kwa mujibu wa maelezo ya Mange Kimambi ni kwamba Zuchu hawezi kuondoka WCB. Sawa bwana, tuambie hapo kwenye sehemu ya comment maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. It's Bongo Touch. I go by the name JS.
Yeah, can call me Rameli.